Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameongoza waombolezaji kuupokea mwili wa Samwel Sitta uliowasili hapo majira ya alasiri. Baadhi ya waombolezaji wamesema Mheshimiwa Sitta ameondoka wakati mchango wake kwa taifa ukiwa bado unahitajika katika maeneo mengi.
Mbanua katika vita dhidi ya ufisadi na rushwa katika nchi hii. Hayati Samwel Sitta angekuwa ni nguzo nyingine muhimu sana, kwa sababu yeye mwenyewe aliendesha mapambano haya kupitia Bunge la tisa akiwa mbunge wa Urambo na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa mtu jasiri, shupavu na aliyejipambanua katika mapambano haya.
Mawaziri ndio wanaojibu maswali, mawaziri ndio wanaowasilisha miswada ya sheria bungeni na ndio wanaosimamia shughuli zote za kiserikali ndani ya bunge. Sasa pale mwanzoni nilipoanza mimi kuwa naibu spika na kuongoza shughuli za bunge, lilitokea jambo moja kubwa ambalo ni pale bunge lilipojadili hoja ya kuunda serikali ya Tanganyika.
Lakini pia alikuwa waziri katika awamu ya Mwalimu Nyerere, awamu ya Mzee Mwinyi, awamu ya Mzee Mkapa mpaka awamu ya Jakaya Kikwete. Lakini pia kwa sisi tuliweza kumtambua mchango wake mkubwa, pamoja na kuwa alikuwa kiongozi mbunge ambaye alikuwa anakubalika katika eneo lake, lakini vile vile alipokuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2005 mpaka 2010, hapo ndipo alipoonyesha utendaji wake wa viwango na spidi. Kama utakumbuka, bunge lilipata nguvu sana.
Mara baada ya kupokea mwili huo umepelekwa nyumbani kwa marehemu Masaki, ambapo waombolezaji walikusanyika kuupokea.
Sure.
Mheshimiwa Sitta alifariki dunia akiwa katika matibabu ya saratani ya tezi dume huko Ujerumani Novemba 7.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona ni gari maalum ambalo limebeba mwili wa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samwel Sitta, ambaye mwili wake umepokelewa leo katika uwanja huu wa ndege na unapelekwa nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam, na baadaye basi siku ya kesho utakuwa katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya ibada na kuaga kwa wana Dar es Salaam, na baada ya hapo utasafirishwa kwenda Dodoma kwa ajili ya wabunge na viongozi ambao wako huko kuweza kutoa heshima zao za mwisho kabla ya kusafirishwa kwenda Urambo mkoani Tabora kwa ajili ya maziko siku ya Jumamosi Novemba 12. Kutoka hapa uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.